Nilipata deal ya kwenda kwa Shilole, nikabidi nimshirikishe yeye kwanza Chuchu Hans, nikamwambia kwamba madam, kuna jambo hili na hili na hili, na mimi mwenyewe kama msanii naona nikienda upande wa pili huu naweza kuna kitu nikakipata zaidi ambacho kitanisaidia sana. So madam alikaa na mimi chini akaniambia, sawa, wewe ni mwanangu, unaweza ukaenda na baraka zote, mikono yangu yote miwili nimekuruhusu, so nenda, unaweza ukapata kitu ambacho nakihitaji. Na nikiongelea upande ambao nimeenda kwa Shilole, vitu ambavyo tuliviplan mwanzo na vitu ambavyo vimetokea ni tofauti, kwa sababu tangu natoka kwa Chuchu Hans naenda kwa Shilole kuna mikakati ambayo mimi nilitegemea ikiwemo hii collabo ambayo inatoka sasa siku ya leo, na pia nilitegemea pia support kubwa ambayo yeye atakiwa anionyeshe mimi kama msanii. Sikuvipata vyote, japo nimepata hii collabo, sio mbaya kwa upande wake, amenisupport sana, lakini kwa kitu ambacho nilikuwa nakihitaji mimi bado sikukipata. So nipo nyumbani, nimerudi nyumbani kwa mamangu Chuchu Hans. Kwa mtu yoyote anahitaji labda collabo, anahitaji deal yoyote kuileta, ailete hapa ofisini, kwa sababu muda wowote nitakuwepo hapa. Yeah. Akifanya msanii wake atasogea mbele. Cha kwanza ilikuwa ni kumsupport msanii wako kuanzia tu kwenye mitandao, kwa sababu sasa hivi muziki umehamia kwenye platforms, kwenye nini, kwenye mitandao. Nyimbo zangu mimi siwezi kutoa wimbo nikatoa tu nikaweka YouTube bila kupata support. Kwa hiyo hata nyinyi waandishi mnategemea kwamba huyu ni msanii wa Shilole, anapaswa kwanza tuone amepostiwa na Shilole ndio tuweze kumsupport zaidi. Kwa hiyo kitu, nguvu hiyo nilikuwa siipati kabisa. Kuna events ambazo kubwa sana ambazo mimi nilitakiwa niwe natoka naye, sikuziweza kupata hiyo nafasi pia. Mambo ni mengi sana, siwezi kuyataja yote, ila ni mengi sana kwa sababu ukiangalia hata upande wa Diamond anaofanya kwa wasanii wake, anavyofanya kwa Rayvanny, anavyofanya kwa Zuchu, ni watu ambao anawasupport sana, anawaposti sana. Tukimwangalia Harmonize sana sana, yeye anawepo hadi kwenye video. Kwa hiyo yeye anaonyesha kabisa ana upendo wa dhati kutoka moyoni kabisa kwa ajili ya kuwasupport. Hicho ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakimiss kutoka upande ule, na ndio maana nimerudi hapa.
Unahisi ujio ama uwepo wa Romi ndio umekuja kusambaratisha kwa majini mkatakamba kati ya Shilole na Shishi Gang, kwa sababu ndio alikuwa anasimamia. Lakini sasa baada ya ndoa na nini, maisha yamekuja kubadilika kabisa, inaonekana kama utakuwa tatizo kwa
Kwa Shilole kwanza, nikisema kwa Shilole inawezekana yeye labda hana makosa yoyote, kwa sababu yeye pia ni msanii na pia ana kampani yake, ndio kama hivyo unavyosema, ana kampani yake pia, ana watu wake wa karibu ambao wanamshauri. Siwezi kusema moja kwa moja kwa sababu siwezi kujua kama kweli walikuwa wanamshauri vitu tofauti ambavyo vinasababisha mimi nishindwe kuendelea, nikwame. Lakini kwa upande wangu mimi naona yeye labda ni majukumu yake tu yanashindwa tu kuyafanya kwa wakati. Kwa Romi mimi sijafahamu lolote kwamba yeye labda alikuwa anamjaza kitu au anamwambia kitu imadi mimi mambo yangu yakwame. Kwa upande wangu mimi niko sawa kabisa na wote hao.
Kwa kuongezea hapo, kwa hiyo ulivyokuwa kwa Chuchu na ukaenda kwa Shilole, kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana kati ya Chuchu na Shilole.
Upo mkubwa sana kwa sababu nikiongelea hata kuna watu sometimes unakuta nikiposti hata wimbo wangu tu Instagram, kuna watu wanalalamika wanasema pushing ya Chuchu Hans ya mwanzo tofauti na ya Shilole ambayo nilikuwepo. Kwa hiyo watu wenyewe walikuwa wanategemea mambo makubwa sana kuniona Ronzi ambaye ni mkubwa sana kuliko au wasanii ambao sasa hivi wanapewa tu ukubwa kwa kupitia page za mabosi zao. Ukimwangalia Ibra ni mtu ambaye amenikuta mimi kwenye muziki. Ni mtu ambaye yani anaenda studio mimi najua, kwa sababu nyimbo yake ya kwanza mimi najua ya rekodi akiwa kwa Mko Genius. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua kabisa still anaanza mpaka sasa. Zuchu pia ni mtu ambaye anapushiwa na muona. Kwa hiyo mimi nilipaswa niwe juu yao, au kuna sehemu nilipaswa niwe, kwa sababu mimi tayari na sehemu yangu nishaiweka. Ronzi, ukimwongelea Ronzi ni mtu fulani anatengeneza muziki mzuri. Kwa hiyo hiyo muziki ambayo wanafanya wao siamini kabisa kwamba ina ukubwa huo kwamba wakunizidi mimi, ila ni kwamba tu wanapata booster kutoka kwa mabosi zao.
Na
Ulivyoondoka kwa Shilole umeaga? Yaani ni umemwambia sasa mimi naona nashindwa kukua, ama imekuwa ni ngoja nirudi zangu nyumbani tu?
Tuseme ni ipo kwenye plan ambayo mimi mwenyewe, kwa sababu mimi ni msanii, mimi ni msanii. Cha kwanza mimi ni msanii. Msanii wewe ndio unatakiwa ujue wapi unatakiwa uwe. Ukisema ningeamua ningekaa tu, nikaushe tu, nikae, niamue tu, jamani mimi nipo tayari, namsikiliza tu madam yeye atachotaka, akitaka tutoe wimbo hata mwakani sawa.
Lakini mimi ni msanii, natakiwa nikue, sitaki kukaa tu kila siku vile vile. Kwa hiyo kilichotokea ni plan ambayo mimi mwenyewe nimeifikiria na nilishirikiana na Madam Chuchu Hans kwamba mwanangu, hapa ni kwako, hapa ni nyumbani, unaweza ukarudi muda wowote. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikaamua tu kurudi nyumbani kwa sababu nyumbani sijafukuzwa.
Yaani kwa maana hiyo unataka kutuambia nyie mko na mikataba sasa ili muivunje sasa ile mikataba. Wewe na Shilole mko na mkataba wa maandishi.
Mikataba ilikuwepo, lakini mikataba ilianza kuvunjwa na yeye mwenyewe.
Na labda
Nikiongelea kuvunja mikataba ni kwamba usipofanya kazi ambayo mlipanga umeshavunja mikataba.
Kwa sasa Shilole atakuja kuona hii press kwamba wewe haupo, umerudi kwa Chuchu na hujamuaga. Wewe italeta shida baadaye.
Haina shida kwangu kwa sababu mimi najiamini kwamba mimi hapa sio wa kwanza kuvunja mikataba. Alovunja mkataba ni yeye. Yeye alipaswa afanye kila kitu ambacho anatakiwa afanye kama boss. Mimi hapa kosa langu hapo alipo kwa sababu natakiwa nikae sehemu ambayo nahisi nasapotiwa na nahitajika. Ujue boss mwingine anaonyesha kabisa anakuhitaji kwa sura hivi, then baada ya hapo kwenye kazi hamfanyi kazi kama inavyopaswa. Kwa hiyo huyo hakuhitaji. Unatakiwa uwepo sehemu ambayo unahitajika.
okay,
Mbona nasikia ulitakiwa upewe mkataba wa miaka 10 ndio ukawa wewe unagoma, yaani wewe na OT kitu kama hicho, kwa story ambazo mimi nimezisikia kwamba ulipewa mkataba wa miaka 10 na ndio uliogopa itakufunga kwa Shilole.
In short, msanii wowote, hata mimi, yani hata msanii ambaye anataka kupata lebo, namshauri kwamba asikubali tu kusaini mkataba bila ya kupitia. Mimi hapa pia na mwanasheria wangu, mimi na watu ambao wananizunguka na wazazi wangu. Kwa hiyo sio kirahisi tu nisainishe mkataba bila kupitia, lazima niupitie, ni uhakiki, nikubaliane na matakwa yangu mwenyewe au tukubaliane kabisa ndio tu nisaini pale. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mimi mwenyewe sikukubaliana na hilo jambo, na yeye pia kuna vitu hakukubaliana na mimi. Kwa hiyo tulikaa sawa, tukabalance mkataba, then baada ya hapo ndo tukasaini. Mimi nikasaini, naye akasaini mkataba, basi.
Kwa mkataba wa miaka 10 umesaini.
Hapana, sijasaini mkataba.
Ulicho yani huo unauzungumza.
Ulishuka.
Ulishuka kama miaka mingapi?
Mkataba ulikuwa ni mkataba tu mfupi ambao tulikiana kwamba tunatakiwa tufanye project fulani na fulani na fulani, then baada ya hapo kama kuna lolote litatakiwa kuendelea tunaweza tukarenew mkataba tukaendelea.
Kwa hiyo umevunja mkataba alafu leo unatoa wimbo na Shilole.
Sijavunja mkataba. Mkataba alivunja yeye, ila mimi nafanya kazi yangu kama msanii. Mimi natakiwa niwe hapa kwa sasa hivi ninapohitajika.
Ana labda kwamba wakati umetoka hapa kwa Chuchu na ukaenda kwa Shilole, kwenda kwa mtu ni lazima kuna vitu ambavyo mtu anakuconvince kwenda kule.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo labda yeye kukutoa kwa Chuchu kukupeleka pale, kulikuwa kuna donge lolote nono au kulikuwa kuna hela fulani ambazo alikupa ambapo wewe sasa ukashawishika ukaona bora niende kwa Shilole?
Kwa muda ambao tulikuwa tumeanza kufanya kazi, mimi nilikuwa natamani sana kufika sehemu ambayo mimi mwenyewe nahitaji. Kwa hiyo nilichokuwa nakiangalia sana ni kazi. Mimi nilikuwa aliniahidi tutafanya kazi back to back, tutatoa wimbo, tutapush sana. Yaani hilo donge nono kwangu si kitu. Yaani mimi ninachohitaji ni ukuaji wangu tu. Kwa hiyo ndio maana unaona hata niliposhindwa kule, nimeshindwa napo, nimeamua kurudi huku kwa sababu huku naamini kabisa mimi na madam tukishirikiana tutafanya kazi back to back na tutafanya kazi nzuri, watu wataipokea vizuri kama mwanzo tu.
Okay? Sasa haupo. Yaani swali kubwa ambalo litarudi mpaka kesho ni kwamba umeondoka kwa Shilole, umerudi kwa Chuchu.
Ndio.
Kwa nini umetoa wimbo ambao umefanya na Shilole?
Yeah. Wimbo wa nilofanya na Shilole ulikuwa kwenye plan. Kwenye hii press nimeita waandishi kwa ajili ya kuubariki wimbo wangu kwa sababu wao ndio watu ambao wananisupport tangu mwanzo naanza muziki. Mimi si kitu bila ya wao, bila ya nyinyi. So mimi naheshimu sana waandishi, ndio maana nimeamua niite press kwa ajili ya kutambulisha wimbo wangu ili mradi watu waendelee kunisupport kwa sababu nguvu kubwa ambayo naitegemea kwa sasa hivi ni ya mama yangu Chuchu Hans na nyinyi waandishi na mashabiki zangu pia na huduma yenu.
Kitu gani ulikuwa una miss kwa Chuchu Hans?
Vingi sana. Vingi. Yaani vingi, nikisema vingi ni vingi kwa sababu ni mamangu ambaye ananipenda sana, ni mamangu ambaye hawezi kukaa hivi akaniona mimi napotea akaniacha. Kwa hiyo ukiwa upo sehemu ambayo labda upati hivyo vitu lazima uvimisi sana.
Okay.
Ndio.
Ulivyoondoka ukaenda kwa Shilole,
Ndio.
hatukusikia lolote kuhusu Chuchu kwa sababu unasema uliaga vizuri.
Yeah.
Sasa hivi umeondoka kwa Shilole na hujaaga, umerudi kwa Chuchu.
Ndio.
Huoni kama utakuwa unawagombanisha Chuchu na Shilole? Kwamba ionekane kama Chuchu sasa kaona kakuconvince ondoka huko njoo kwangu.
Kwanza hapaswi yeye kukasirika kwa lolote kwa sababu Chuchu Hans yeye hakuwahi kukasirika mimi kutoka kwake kwenda kwa Shilole. Ni mtu ambaye yeye mwenyewe aliridhia, alikubaliana na kila kitu.
Na ukiangalia mimi nimeanzia hapa, yani hapa ndo nyumbani. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba mimi nimerudi nyumbani na kwa lolote ambalo litakaloendelea tuseme kwa upande wa kule, mimi sipaswi kuhusika nalo kwa sababu sasa hivi nipo hapa na watu wajue kabisa mimi nipo hapa kwa sasa hivi.
Wakati huko kwa Shilole ulikuwa unajutia kutoka kwa Chuchu Hans?
Kwa that time mwanzo kabisa sikuweza kujutia kwa sababu kuna kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Lakini baada ya kukosa sasa vitu ambavyo navihitaji, ikabidi sasa navifikiria vitu ambavyo kwa nini nimekosa kitu fulani, nakosa kitu fulani wakati kule nilikuwa nakipata na nakipata kwa urahisi, napata kwa upendo kabisa. Ujue mwingine anakupa kitu kwa upendo kabisa, mwanangu sasa hivi ni muda wako kwenda studio, mtu anakujali. So hivyo vitu nilikuwa navikosa sana, na sasa hivi kwa Chuchu Hans na mimi nitavipata.
Okay.
Kwa hiyo kule ulikuwa unapiga msosi tu ama
Hapana, nilikuwa mimi mwenyewe kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii na msanii silaha yake kubwa ni kuwa karibu pamoja na maproducer. Kwa hiyo mimi mwenyewe in short nimerekodi sana. Kurekodi nimerekodi sana kwa sababu tuliweka mkakati wa kutoa ngoma back to back. Kwa hiyo mimi kama msanii nilifanya wajibu wangu, nikawa naenda studio on time kabisa na record, na huwa ngoma zilikuwa kali kabisa na zipo nyingi sana. Kwa hiyo kwa kuwa nimerudi huku, naamini hizo zitatoka na watu watazisikia. Ni ngoma kali sana, nyingi.
na kula kujigaragaza.
Nasikia kule Baba Levo ndio alikuwa msemaji mkuu kule. Shishi Gang.
Baba Levo naye ameondoka.
Shigen.
Mm.
Shigen kulikuwa kuna watu ambao kule kwa yeye alikuwa kama msemaji mkuu anasemea Shishi Gang, lakini kwa upande wangu mimi hajawahi kunisemea sana kwa sababu mimi hapa nilikuwa ni mtu ambaye moja kwa moja napewa amri na Madam Shilole. Kwa hiyo yeye alikuwa anaongea, wanaongea wao kama wao, then mimi ndo amri inanifikia mimi.
Shishi Gang ilikuwa ngapi?
Ikitokea Shilole akastopisha wimbo akasema utoe ufute, unafanyaje?
Tutakutana kisheria kwa sababu mimi na kila kitu cha kujidai kwenye hii project, kwa sababu ni project ambayo tumeiwekea nguvu tangu mwanzo na ni project ambayo kila, yani ina sheria na sheria nayo, kwa sababu ni project yangu. Ingekuwa ni wimbo ambao yeye kanishirikisha mimi kweli, lakini tayari ni wimbo ambao mimi nimemshirikisha yeye, ni RONZE featuring Shilole. Kwa hiyo mimi ndo na haki nao sasa hivi kuamua nautoa leo au nautoa kesho au kesho kutwa. Mimi ndo na haki na huu wimbo kwa sasa hivi. Mimi sijawahi kuondoka kwa Chuchu. Chuchu Hans ni mtu alikuwa ananisupport mpaka nipo kule kwa Shilole. Yaani ni mtu ambaye hawezi kukaa hivi bila kujua hali yangu. Ni mtu ambaye anasupport kwenye kazi zangu. Kwa hiyo mimi sikuwahi kuondoka, ndio maana nipo hapa sasa hivi. Mimi ni mtu ambaye hapa ni nyumbani na mtu hawezi kukimbia kwao. Kwa hiyo mimi nimeenda kule kutafuta kitu fulani nimekikosa, nimeamua nirudi